Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa KTN News, karibu tena Jumamosi nyingine murwa kabisa. Kipindi chako hewani ni Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno, na hii leo basi ikiwa ni mambo ya kawaida yale ya elimu, basi hii leo tunazungumza na vijana wale ambao wanakamilisha masomo katika viwango mbalimbali. Tunajaribu kuangalia uwanja wa ajira, je, kwamba tunawaandaa namna gani, na je, kuna nyenzo zipi za kujaribu kuandaa ili wajikute kwamba wanapata kujiajiri ama kuajiriwa na waajiri mbalimbali. Ndipo katika jopo langu hii leo ninao watu ambao watatusaidia kupambanua na kubabadua mambo haya ili tujue kwamba wale vijana ambao tuko nao hapa nchini Kenya tunaweza kuwasaidia namna gani. Kando yangu pale mkono wa kushoto pale mwisho kabisa ni ndugu Philbert Julai. Philbert Julai ni mtu ambaye anahusika sana na masuala ya mauzo katika benki ya Barclays hapa nchini, ambapo naambiwa kwamba hii benki itabadilisha jina, itakuwa nini?
Itakuwa Absa.
Absa. Haya ni baadaye. Haya, alafu hapo kando yake ni Bi Imelda Ochari ambaye vile vile ni mkereketo wa masuala ya elimu na vile vile mtafiti wa masuala ya elimu na hapa na pale, na anajaribu sana kutetea maslahi ya watoto hapa na pale katika viwango mbalimbali. Karibu sana Imelda.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Haya, karibu. Kando yangu hapa ni dada Faith Vosevwa ambaye anatoka katika shirika moja linaloitwa Akili Dada. Akili Dada ni shirika ambalo linashughulikia akina dada kama alivyosema kwamba wanapewa akili yao ili iwasaidie kujimudu maishani, na atakuwa anatuambia kuhusiana na jinsi wanavyoandaa wanawake kujihusisha katika masuala ya uongozi bora humu nchini na vile vile kuweza kuingia katika uwanja wa ajira. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba kipindi hiki cha Dau la Elimu kimetimia miaka 3 tangu kianzishwe na kinashika kasi sana katika Afrika Mashariki na Kati. Ni kipindi cha kipekee ambacho kiko katika runinga yako, kinashughulikia masuala ya elimu kila mahali kwa upana mrefu sana, na ndipo basi katika KTN News basi huwa hujapoteza muda wako unapokuwa unajiunga nasi kwenye kipindi hiki hii leo. Ndugu Philbert, ningependa labda nianze na wewe. Tuelezee kwamba unaposikia kuhusiana na ajira ya vijana, kwamba vijana wanapokamilisha masomo katika viwango mbalimbali, wakishamaliza vyuo vikuu masomo yao, wewe mwenyewe from where you sit unahisi kwamba vijana waandaliwe vipi ili so that we can realize the what we call employability?
Asante sana Bwana Frank.
Naam.
Upande wa uajiri tuna maswala kadhaa ambayo tunayakutana nayo kila siku wakati tuna interact na hawa vijana.
Ndio.
Wakija tukiwaita interviews, wako na changamoto ya kujieleza.
Ndio.
Zile talanta wako nazo, ule ujuzi wako nao. Kwa hivyo inakuwa vigumu kuwapatia kazi.
Naam.
Wengine pia wako na changamoto ya ujeuri, wako na attitude mbaya. Wakija kwa interview pale, wana struggle kujiexpress na wamenuna nuna.
Na amenuna nuna tu.
Na unajua kila employer anataka mtu ambaye amechangamka, mtu ambaye pia anajua ile kampuni anakuja kufanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine hawajafanya uchunguzi nyuma ya kuja kwa ile interview, ndio wakuwe wanajua wanakuja kwa kampuni ya aina gani.
Aha. Kwa hivyo unasema kwamba kuna vijana ambao anapokuwa anakuja katika interview hata hajafanya prior whatever.
Hajafanya uchunguzi vizuri wa kina wa ile kampuni anakuja kufanyia kazi.
Kwa hivyo akija kufanyiwa interview.
Kwa hivyo akija ukimuuliza maswali, kampuni hii afanya nini, unakuta maswali rahisi kama hayo yanawashinda kujibu. So vijana wanahitaji wawe wamehamasishwa ndio wajitayarishe vizuri wakati wanaenda hizi interviews, ndio wapate kupata zile kazi.
Kwa hivyo kijana akitaka kuja katika Standard Group labda nikimuuliza kwamba kijana, wewe unamfahamu mtu anaitwa Orlando Luyomo katika hii kampuni ya Standard Group?
Yeah.
Yes, well, I don't know well. Kwa hivyo hapo tayari ashaondoa.
Sasa hapo kutakuwa na shida hapo. Yes.
Asante. Dada Imelda, wewe mwenyewe unaposikia employability kwako kitu kinachokuja akilini ni swala kama lipi?
Asante sana Bwana Frank na karibu sana mtazamaji. Ninaposikia jambo la employability, kwanza kabisa ninapata huruma sana moyoni kwa sababu najua vijana wetu wana mbio, wanataka pesa ya haraka. Hawaoni kuwa kila kitu kinaanza Pale chini ndio kiweze kujijenga, alafu baadaye waweze kupata zile pesa. Tayari yeye mwenyewe akitoka chuo kikuu anajiona ana gari, anajiona ana nyumba, anajiona na mambo haya yote. Kwa hiyo wakati tunazungumzia employability, na ukiniruhusu nitajaribu ku refer kwa ile kazi ambayo tunafanya pale kwenye Teach Organization.
Oh, by the way unatoka Teach International.
Kabisa, kabisa.
Naam.
Pale Teach International kile ambacho tunafanya mwanzo kabisa ni kuwahakikishia ile kuwapa ile mentorship ili wajue kuwa lazima wachukue step by step ili wakafikie levels fulani katika kazi.
Ndio. Oh yes.
Na tunaona wana struggle sana na hiyo. Kwa hiyo lazima tunawachukua, tunawapeleka kwa madarasa ya kuwa jaribu kuwakimu, kuwa mentor ili wajue kuwa kila kitu kinaenda na mpangilio fulani.
Yes.
Pili kabisa tunawasaidia kutengeneza CVs. Hawajui jamani. Hawajui ukiangalia CV zile ambazo mtu kweli kabisa ameelimika vizuri Frank, na ana makaratasi vizuri, vyeti vizuri, lakini ikifikia ile sasa kujieleza kwa karatasi ile tunaita CV, ili tukaweza kujua kweli, unajua CV ndio inakuzungumzia.
Naam. Ndio. CV.
Wakati umeshika CV yangu Frank, tayari unapaswa kujua mimi ni nani kabisa. Hata kama sijasema lolote. Na kupitia hii CV ndio itafanya yule kampuni fulani ama
CV, ndugu Jasper Ndimu hapo, CV ndio wasifu kazi ama nini? Wasifu kazi.
kabisa kupitia wasifu kazi Frank, nashukuru sana. Kupitia wasifu kazi ndio utajua kama huyu mtu ako na skills gani Frank, ako na uwezo wa kufanya kazi gani na kiwango gani. Ni pale anajieleza, hawajui. Kwa hiyo tunawapa watu ambao wanawasaidia kutengeneza zile CVs. Pili, kile ambacho tunafanya ni kuwa tunawajaribu kuwapeleka kwa mtandao ili wakajue zile sites ambazo wakienda wataweza kujua ni watu gani wako kwenye departments zenye wanatafuta ile kazi.
Na.
Kwa mfano LinkedIn. Tunawapeleka pale na tunawafundisha jinsi ya kunetwork pale kwa LinkedIn. Wana network vipi? Tafuta yule mtu ambaye unamwona pale kwenye LinkedIn na yuko kwa ile kampuni ambayo roho yako inataka. Jaribu kuomba urafiki. Alafu muandikie professionally. Jamani, professionally sijui nitasema vipi.
Ehe.
Sio mambo ya hai mchezo nini.
Naam.
Mwambie mimi naitwa fulani, nimetimu masomo kiasi hiki, nina skills hizi, ninatafuta kazi.
Ndio.
Je, kuna nafasi kampuni? Unajua ukianza mazungumzo kama yale, tayari unaonekana na watu wengi.
Ehe.
Kwa sababu ukienda ukiidentify, tunasema identify at least 5 and then anza mazungumzo kama yale.
Yes.
Hivyo utapata msaada. Alafu wakati huu tuna WhatsApp Frank, tuna Snapchat.
Ndio. Yes.
Watu hawana nafasi ya kufungua CV kwa sababu CV zinaweza kuwa na pages nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunawafundisha kuandika kitu kinaitwa biography.
Naam.
Na hii biography inakuja kwa njia ya picha. Waeke pale pia picha yao. Ndio mtu akiangalia summary of your skills na anaangalia na sura pia, inakuwa ni kitu cha kupendeza na ni haraka, ni kama brochure, ni kama flyer.
Aha. Yes.
Kwa hiyo tunawafundisha pia jinsi ya kutengeneza nini? Biography. Kwa hiyo Frank, nikirudi kwa swali lako, nikisikia employability, ni kweli napatwa na huruma kwa sababu najua ni jambo ambalo linafaa kufanywa zaidi kwa vijana ambao wametoka shuleni ili waweze kujua jinsi ya kujitoa nje wakaonekana na kampuni na sehemu tofauti ambazo wanatafuta kazi. Asante Bwana Frank.
Asante. Nikija hapo kwako dada Faith Vosevwa, pale katika shirika la Akili Dada. Akili Dada inahusika na nini kuhusiana na employability ya wanawake?
Asante sana Bwana Frank. Kwa kuanza nikiangalia ule mradi ambao najihusisha nao, huwa nafanya kazi na wale wasichana ambao wamekamilisha kidato cha 4 na wanangoja kujiunga na chuo kikuu.
Ndio. Yes.
Huenda iwe ni hapa nchini au nje ya nchi. Kwa hivyo kuhakikisha kwamba hawa wasichana wanaenda kusoma ile kozi ambayo walichagua na wanaielewa vizuri, huwa wakati wanajiunga na sisi tunawafunza ujuzi wa kimaisha ambao kwa lugha ya kimombo tutaita life skills.
Yes.
Kwa hizi life skills tunahakikisha kwamba kando na kuwa mwanamke ambaye atajulikana kwenye jamii, ni mwanamke ambaye atakuwa kwenye kazi, na hii kazi ni kazi ambayo aliielewa kabla hata ya kujiunga na chuo kikuu.
Yes.
Sasa swali langu litakuwa sisi hufanyaje hivi? Sisi huwachukua hawa wasichana kwa muda wa kama wiki 2. Tuseme kwa mfano Faith ni mmoja wa, tuseme kwa mfano kuna msichana kama Faith angependa kuwa wakili. Tunamchukua, tunatafuta connections zetu, mmoja wa wale ambao ni wawakili, tunatuma ombi huko ili aweze kwenda kwa hiyo kampuni kwa muda wa wiki 2 ili aelewe ninapotaka kwenda kusomea uwakili, haya ndio nitapatana nayo, hivi ndio kazi ya wakili kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi inakaa.
Yes.
Changamoto ni zipi wakati nitakuwa kwa hii kazi.
Yes.
Anaporudi kutoka kwa hiyo kampuni, tutakaa chini naye tumuulize, wakati ulienda huko, kwa maoni yako ungependelea kuendelea kusomea uwakili ama ungependa kubadilisha? Kwa sababu utakubaliana na mimi ya kwamba kuna vijana wengi sana nchini Kenya wamesoma, wana makaratasi hadi degree level, lakini wako wengi nje bado pia wanatafuta kazi.
Ndio. Unatafuta kazi.
Kwa sababu huenda nilijikuta chuo kikuu nikisoma kozi ambayo wakati nilifika mwaka wa 3 nilianza kuona hii si kitu nilikuwa nataka.
Ndio.
Nikimwangalia Frank naona afadhali ningekuwa mwanahabari kuliko nikuwe mwalimu. Kwa hivyo wakati tunawaachilia kwenda chuo kikuu, wako na uhakika ya kwamba hii ni kozi walitaka kusomea. Kitu ya pili, vijana wetu kwa kukosa kazi nje ni kwa sababu wana makaratasi mengi ndio, lakini hawana kile ambacho mwajiri huita a unique aspect. Ni nini kile ambacho unapopeleka makaratasi yako mwajiri akiangalia atasema huyu Faith nikimwajiri kwa kampuni yangu atakuwa mwajiri mwema sana.
Yes. Aha.
Sasa kwa hawa wasichana wetu hapa Akili Dada, sisi pia kama nilivyotaja hapo awali tunawafunza ujuzi wa kimaisha.
Yes.
Mmoja wao nikiwa kuongea wakiwa kwa watu kama public speaking skills.
Ndio.
Unajieleza vipi hata ukiwa mbele ya mwajiri? Unajitetea vipi? Unapoenda kuwakilisha kampuni yako mahali, unaongea aje?
Ehe. Unaongea vipi pale?
Unafaa kudress aje? Usiende tu kwa sababu umeambiwa leo utaenda, umetoka.
Utaenda.
Haya, wakati unaposhirikiana na wenzako kazini, ni vipi unamwongelesha mwenzako ili ajue kwamba wakati anapopewa hata kama ni feedback, how do you best give it?
Ah.
Haya, kwa hivyo tukizingatia hayo maswala, tunaona tukiwafunza wasichana wetu huu ujuzi wa maisha pamoja na hayo makaratasi, na pia kuwafunza kama vile Imelda alisema kutengeneza CV vizuri, wanapofika kwa mwajiri, mwajiri ataona huyu msichana anaweza kufanya kazi vyema.
Umezungumzia swala moja kuhusiana na jinsi mtu anavyozungumza mbele ya hadhira, kwamba ukienda pale unawakilisha kampuni yako, alafu unapaswa kuzungumza pale.
Yeah. Yeah.
Manake unapokuwa pale kama Faith, wewe si Faith, sasa wewe ni kama ile sura ile kampuni.
Kampuni ndio.
Sasa unapoenda pale unaanza kusema, "Hi you guys, oh my God." Kwa hivyo mazungumzo kama hayo ndio you're discouraging that.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwamba you be very official.
Yes.
Oh yes.
Tena utaelewa kwanza ukija mahali, kwa mfano ukija KTN, nimekuja kama Faith lakini nimekuja kuwakilisha kampuni ambayo nafanya kazi naye.
Ndio. Weka
Kwa hivyo nikitoka hautasema Faith alikuwa hapa, utasema Akili Dada walikuwa hapa.
Akili Dada.
Kwa hivyo kuwakilisha kampuni kwa njia mzuri, kuongea vyema, pia itafanya kampuni ionekane wamenacha hawa wasichana vizuri.
Wow, wonderful.
Ndio.
Umetupa wosia mzuri sana manake ni vizuri sana kwamba unapokuwa pale nje na umeajiriwa mahali fulani, sio kwamba unaongea vibaya kuhusu mwajiri wako mpaka sasa, yani na wewe uko pale kila siku unapata mshahara pale, si ndio?
Ndio.
Ndugu Philbert, narudi kwako. Wewe ukiwa mtu ambaye unahusika katika masuala ya mauzo, tuelezee kwamba ni mambo yapi ambayo mna mipango ipi ambayo mko nayo pale katika benki ya Barclays ambayo mnashughulikia vijana ili wanapokuwa wanajikuta katika uwanja wa ajira basi wanafaa.
Asante sana Bwana Frank. Pale Barclays tuko na mpango tunauita Ready to Work.
Ready to work.
Yes.
Naam.
Na kama vile hilo jina lina kusuggestia ni kwamba tunawatayarisha hawa vijana kuwa tayari kwa kazi huko nje.
Yes. Kazi yoyote ile.
Either kukuwa employed ama kufanya biashara.
Yes.
Kwa hivyo tuko na program yetu iko na pillars 4. Moja inaitwa employability skills, ingine inaitwa money skills, nyingine inaitwa entrepreneurial skills na nyingine inaitwa soft au people skills.
Aha. Naam.
Unapopata kazi, unajua kuweka ile kazi inategemea na uhusiano wako na watu wengine. Kama uko na uhusiano mbaya kati yako na wale watu wengine, hata ukipata kazi leo hautaweza kutunza ile kazi.
Ndio.
Kwa hivyo people skills inakusaidia kuwa na ule uhusiano mzuri, kuwa na ujuzi wa kuwa na mtu wa watu, kufanya kazi na watu wengine, ujifunze kufanya kazi na watu wengine.
Yes. Wewe mtu wa watu. Yes. Naam.
Money skills inakusaidia Kujua jinsi unaweza kuendelea kujikuza kifedha,
Aha.
kutumia pesa zako vizuri. Tunakufunza jinsi ya kuwajibika hata wakati unapoomba mikopo kwa benki.
Ndio.
Usiende kujipata kwa CRB wakati unataka kufanya maendeleo baadaye ukute kwamba unaoa mke wa pili.
Ndio. Unaoa mke wa pili.
Unajua, tunakufunza jinsi ya kutumia fedha vizuri na ile money skills.
Ndio. Bwana.
Entrepreneur skills inakupatia ile ujuzi wa kuanza biashara.
Ndio.
Kama wewe uko na akili ya kufanya biashara wakati unapotoka shule, hiyo pillar inakusaidia kujua ni nini unahitaji wakati unafanya business registration. Tunakufundisha initial understanding ya kufanya KRA returns. Tunakufundisha jinsi ya kufanya networking, how to market your company. Na hiyo ujuzi inakusaidia ukianza biashara hautakuwa unaanza kutoka zero, haujui chochote.
Yes. Naam.
Alafu pia people skills, nilielezea work skills ni ile ya kuwa mtu wa bidii.
Aha.
Wakati umepewa kazi, unafanya kazi na excellence mpaka yule mtu ambaye alikupatia, exactly, mpaka yule mtu aliyekupatia ile kazi anasikia kuridhika kwamba alifanya jambo zuri kukupatia ile opportunity.
Ehe. Ndio. With the minimum supervision. Aha.
Kwa hivyo kwa Barclays huo mpango tuko nao, tunafanya kazi na partners kama University of Nairobi, Care Kenya International, Strathmore University, na tunaongelesha vijana wale ambao wako chuo kikuu wakijitayarisha kutoka nje, ndio wakuwe tayari wakati wanapoenda kutafuta kazi ama kuanzisha biashara zao, wawe wako tayari.
Nafikiri hapa baada ya hiki kipindi tupitie pale katika kwa ofisi ya afisa mkuu mtendaji Bwana Orlando Lyomu, angalau ongee naye pia jinsi ambavyo unaweza ukahusisha Standard Group pia katika huo mpangilio bwana.
Hiyo itakuwa vizuri sana.
Asante sana.
Asante sana Frank.
Kwa hivyo sasa labda kabla sijakuacha kwanza, vijana wanapokusikiliza pale nje, je, mnawashughulikia katika mipango ipi ama katika which platforms, kwamba watawafikia vipi ili sasa wafaidi hiyo mipango yenu? Je, ni wale waajiriwa wa the Barclays Bank ama ni vijana kwa ujumla? Kindly come up clearly.
Sawa, sisi tunasaidia vijana wote.
Aha.
Na kwanza sasa tuko na muda kidogo, ile platform yetu online tumeiteremsha sababu tunataka kufanya upgrade.
Naam.
So tuko na marekebisho kidogo tunaifanya na itakuwa inarudi kwa mtandao karibuni. Lakini saa hii tunafanya kazi na Care Kenya na University of Nairobi.
Yes.
Wako na forums ambazo wanaongelesha hawa vijana, wanawatrain, na sio lazima ukuwe unasoma University of Nairobi ndio ufanye ule mpango.
Ndio.
Ya, ukienda kwa website ya University of Nairobi utaweza kutafuta Ready to Work, utaona details pale vile unaweza kujiandikisha. Wanakupeleka through classes, I think it takes about 3 weeks, na utafanya exam, utapewa certificate na kufunga ile loop. Kama Barclays tuko na placement ambapo tunawapatia wale vijana opportunity ya kupata ujuzi wa kazi.
Ah.
So kama nikikupatia mfano, mwaka uliopita peke yake sisi pamoja na hao partners wetu tuli place about 2000 young people ambapo tunawapatia ujuzi wa kazi either mwezi mmoja, miezi miwili ama miezi mitatu.
Yes.
Barclays peke yake sisi kama kampuni tulikuwa na vijana 81 ambao walikaa na sisi miezi 3 na wakapata ujuzi wa kazi katika departments tofauti tofauti. So hiyo mpango inawasaidia wakitoka pale masomoni wanapata ujuzi wa kazi na wakienda kufanya application at least wako na experience.
Ndio. Wako na experience.
Yes.
Kwa hivyo vile vile mnawafaa sana katika zile programs za mentorship, kwamba labda kwa mfano dada Imelda hapa huwa anaandaa mentorship programs na wanafunzi wa kidato cha 4, cha 3 na kadhalika. Kwa manake watoto wetu lazima wajue kwamba mambo kama hayo yapo tu, si lazima kwamba wasubiri hadi wamalize masomo ndipo wajue. Kwa hivyo utamfaa sana dada Imelda anapokuwa anaenda round katika zile counties na zile mentorship programs zake.
Na nimeshukuru sana kujua Imelda na Faith, na najua tukitoka hapa hivi lazima tutakuwa na mkataba kati yetu tuone vile tunaweza saidia hawa vijana, sababu sisi wote tuko na lengo moja la kusaidia vijana wetu kutoka kwa hili janga la unemployability.
Ndio. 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 Naam.
Unemployment.
Yes.
Yes.
Aha. Imelda, una la kuongezea hapo?
Kabisa kabisa. Nashukuru sana hii forum manake imefanya tumekutana, Bwana Frank, na ninajua tuta take to the next level. Yeah, nafurahia sana kile ambacho Barclays wanafanya. Na nafurahia sana kuwa wameweza kuidentify university, kwa mfano kwa sasa ni University of Nairobi. Hilo ni jambo zuri sana.
Ndio.
Na naona kwa karibu ni kama tunafanya vitu ambavyo viko kwa karibu sana. Manake hata sisi pale Teach International kile ambacho tunafanya, tunatangaza kwenye social media platforms zetu, vijana wana apply na wanakuja na tunawatrain. Hatujatengua university ama shule fulani. So wakija pale sisi pia naona wana entrepreneurship skills program.
Yes.
Manake sisi pale Teach tuko na njia mbili ambazo tunafanya, tunajaribu ku increase employability. Ya kwanza ni ile ya kumsaidia kutengeneza wasifu wa kazi, pia kuwatayarisha kabla hawajaenda kwenye interviews, wanaweza aje hata kutuma ombi lao au kufanya mazungumzo ya salary bila employer kuhisi ni kama ambaye ni walafi.
Naam. Yes.
Yeah. So tunawatayarisha mambo ya interview. Nafurahia Akili Dada pia inafanya mambo ya self confidence.
Yes.
Sijui kama Bwana Frank unajua kuwa handshake na eye contact inamaanisha mambo mengi sana.
Aha. Naam, naam, naam.
Kwa mfano jinsi interviewer yule ambaye anakuja kuomba kazi atakuwa anawasalamia, hilo linazungumza. Kama salamu ni ile slippery na naomba nijaribu, kama ni hiyo hivyo itakuwa ni kama hana uhakika.
Ah. Eh.
Hana uhakika kuwa anaweza kufanya ile kazi.
Ah.
Lakini naomba unipe tena mkono wako dada Faith, ikiwa salamu kama ile na nampa ile eye contact ya kumwonyesha kuwa ni kweli kabisa na ngoja kusikiza kutoka kwenu.
Ndio.
Hata mimi kama employer nitabaki nikijua kuwa huyu yuko tayari kufanya kazi. Kwa hiyo tunawafundisha pia hata jinsi ya kujivaa, ya kuketi hata kwa interview wakati unaulizwa maswali, wakati umeketi na umefanya hivi, jamani, inamaanisha kuwa hata hutaki ulizwe jambo lolote, uachwe unasumbuliwa. Lakini ukipose kama vile Faith mwenzangu hapa alivyokaa mpaka akaeka mkono, inamaanisha kuwa uko tayari kupokea maswali na uko tayari kujibu maswali.
Ndio.
Kwa hiyo tunawatayarisha vizuri kabisa sisi pia.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana manake nafurahia kukutana na Akili Dada, nafurahia pia kukutana na Barclays. Naona tukifanya kazi vizuri na naona tukiongeza employability hapa nchini.
Asante sana mpenzi mtazamaji, hapo basi ni jopo ambalo limeiva kweli tunapochanganua masuala hili la vijana kwamba wajiandae kwa uwanja wa ajira pale nje, kwamba yeye kijana anapokuwa amekamilisha masomo yake basi atamfaa vipi yule mwajiri. Na mmesikia dondoo baada ya dondoo kutoka kwa wanajopo langu hapa, ndugu Philbert kutoka Barclays Bank, Imelda Ochari kutoka Teach International na vile vile Faith Vosevwa kutoka Akili Dada, ambapo wanaongea kuhusu leadership incubator for young women, sivyo? Asante sana, tutachukua mapumziko mafupi, tukirejea basi tutakuwa tunaendelea na mdahalo huu. Na wewe kijana ambaye unaendelea hapo na masomo, basi ikiwa ulikuwa huna mbinu zile za kuenda kujiwasilisha pale mbele ya mwajiri wako, basi mbinu hizo utazipata hapa hii leo. Jina langu ni Frank Otieno, kipindi ni Dau la Elimu.